Majina anaitwa Rahma Jamali, ni wakala wa Nifo Product. Nimekuja Mwanza kutembelea ofisi zetu kuu, lakini nilikuwa very close na Madam Flora. Kweli nimeona anapitia changamoto nyingi, ana wagonjwa wengi, hapati muda wa kutosha wa kupumzika. Yaani kweli anahitaji sapoti kutoka kwetu sisi wa Tanzania na watu wake wa karibu. Lakini kwa leo nimeshuhudia Neema amekuwa shocked. Neema anahitaji msaada kutoka kwetu, anatuhitaji sana Watanzania. Pia Madam Flora peke yake hawezi, kwa sababu tunamuona tu mitandaoni, tunamuona anavyopambana kwa ajili ya Watanzania, kwa Watanzania wengine, lakini nimekuwa nikiona kwa wagonjwa tofauti tofauti, lakini kwa Neema imenigusa sana sana sana. Neema anatuhitaji sisi, lakini pia madam peke yake hawezi, anachoka, anatumia nguvu kazi nyingi, hapati muda wa kutosha wa kupumzika. Kweli jamani, Watanzania tumsaidie Neema na tuendelee kumsapoti Madam Flora Lauwo. Asanteni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Mtazamaji, haya ndio mazingira alikuwa akiishi mgonjwa Neema, na ukiangalia hiki ndio choo ambacho alikuwa anatumia, na hizi nyumba inaonekana ya nyumba nyingine wanaishi wavuta bangi kabisa, sababu mazingira tunayoyaona hapa sio mazingira rafiki sana. Kwa hiyo nadhani tuendelee kumwombea hapa, tutaondoka naye. Mle ndani nimeangalia cha kuchukua, sijaona nini ambacho anaweza akabeba. Kule ndani kuna mavitu, maplastiki yamepasuka, godoro hakuna, hakuna chochote. Kwa kifupi ni hakuna chochote kabisa. Lakini tuko na dada ambaye pia anafanya kazi za ustawi wa jamii, ataliongelea hili kidogo kwa kile alichokiona. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumefika mahali ambapo Neema alikuwa akiishi. Kwa matatizo alionayo, hakika haya sio sehemu salama ya kuishi kwa mtu mwenye afya na shida alizonazo Neema. Lakini pia tumejaribu kuzunguka, tumeona choo alichokuwa kikitumia. I say, huku mtaani kuna mambo magumu na milango mingine iko wazi, milango mingine iliyoko wazi ndani inaonekana kabisa kuna mabangi, kuna matakataka ya ajabu ajabu. Lakini bahati nzuri wakati nakuja nimeongea na dada ambaye anafanya kazi ya ustawi ule mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na hili sio eneo lake. Dada huyu tumefanya naye kazi nyingi za wale watoto 9, lakini pia alitukutanisha na wale watoto ambao walifanyiwa ukatili wa kulawitiwa na kubakwa, ambako ni huku huku Kangae. Hebu tukumbushe majina yako, alafu swala la Neema umelionaje dia?
Mimi kwa jina naitwa Eva Steven, natoka mtaa Kangae B, lakini nikiwa mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa kweli nimeguswa kipindi hao wanarudi kuja huku nyumbani kwa Neema, nilikutana nao. Mimi nikapendezwa nije nione Neema alipokuwa anaishi. Kwa kweli mazingira niliyokuta Neema anapoishi sio mazingira mazuri, ni mazingira mabaya sana na yanatisha. Na jinsi mnavyomuona Neema alivyo, sisi tukiwa kama wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kwa jambo kama hili kwa kweli mimi nimesikitika sana.
Na mazingira haya umeonaje hizi nyumba? Kuna mlango kule uko wazi tumechungulia, umeona nini?
Nyumba yani ziko wazi, ina maana zina wakati mwingine zinatunza vibaka, wavuta bangi, ina maana wanaishi humu humu ndani kwenye hii nyumba. Na Neema mwenyewe ukimuuliza anasema kwamba huwa watu wanaingia ingia hapa kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Kwa kweli mambo ya ukatili mimi sijapendezwa nayo. Yani yananiumiza sana, hata mimi mwenyewe nimeumia sana.
Na kuhusu huyu mume wake anaonekana alikuwa ni type za hawa watu wanaoishi hapa, kwa sababu anasema alikuwa anakuja anamlazimisha kufanya tendo la ndoa lingali akiwa na hali hii alionayo ambayo imempelekea kuwa na ujauzito ambao alikuwa hajategemea.
Kwa kweli hapo mimi nimeumia. Yani nimeumia kweli. Yani nimeumia. Sio vizuri. Wanaume wengine tu wao wanaangalia wanapokuwa wanamfanyia mwanamke kitendo kama hicho, sio vizuri. Kwa kweli.
Pole sana kwa sababu ameshangaa akaanza kumuuliza alikuwa anakudandia vipi na hali ulionayo. Lakini ndio hivyo, yawezekana sijui kama mume wake alikuwa sio mvuta bangi, maanake haki ya Mungu kwa hali alionayo huyu dada, yani hata mwanaume sijui anapata hizo nguvu. Lakini yawezekana labda ni pombe.
Labda nikija kumuuliza Neema hapa ataniambia, kwa sababu wanaume wengine huwa waangalia. Unajua wanaume wana udhaifu kidogo. Tukisema wengine wanatuchukia, lakini kuna udhaifu. Angalia mke wako anaumwa, unamfanyaje hicho kitu kapo unafikia kumfanyia mtu wa namna ile, maziwa yenyewe makubwa. Mimi kwa kweli nimesikitika. Ingawa nilikuwa kwenye pitapita zangu na mimi nikakumbana na Madam Flora, na mimi nikaona Kangae A na Kangae B tumepakana. Na kuna siku mimi kuna watu walinipigia simu wakaniambia kuna dada mmoja yuko kule Kangae kule anaumwa, lakini nilikuwa sijapata muda wa kuja kumuona. Nilikuwa natafuta muda, na mimi kipindi hicho nilikuwa nauguza. Nikawa natafuta muda nimuone mhudumu mwenzangu wa Kangae A, angalau tutafute hiyo kaya nyumba kwa nyumba tumpate huyo dada Neema. Lakini kabla hatujampata alijipeleka mwenyewe.
Alichukuliwa hapa na pikipiki, ikamfikisha ofisini kwetu, ikamdondosha pale, ikaondoka. Kwa hiyo asingetukuta, sio angerudije hapa. Anyway, huyu ni dada ambaye anafanya kazi za jamii, wa nyumba kwa nyumba, anahudumia watu wagonjwa, lakini pia amekuwa akivumbua na kuibua yale mengi yaliyojificha ndani. Basi tunaomba wale mnaofanya kazi za kujitolea kama dadangu hapa, muweze kuwa mnaongeza bidii ya kutembea nyumba kwa nyumba ili watu wasizidiwe kama ambavyo Neema amezidiwa. Basi tutaondoka naye, tutakwenda sehemu ambayo atakuwa anakaa kwa sasa kwa kipindi hiki ambacho ni mgonjwa. Hatujui tutakaa naye mpaka lini.
Lakini kwa hapa tumeacha mlango kama tulivyoukuta ulikuwa hujafungwa. Kwa hiyo tutafanya mpango tuweke hapo kufuli, halafu atarudi tena kama kuja kuchukua vitu vyake, kwa sababu mwenye nyumba alimwambia pia aondoke. Basi tuendelee. Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunamshukuru Mungu tumeweza kwenda kule alipokuwa akiishi Neema, tumejionea wenyewe, lakini tumeangalia cha kubeba, kweli hatujaona kitu cha kubeba pale ndani, lakini tumefunga ule mlango na tumemleta hapa ambapo tumemtafutia pa kuishi, ambapo ni jirani kabisa na tunapoishi sisi, ili tuweze kumwangalia kwa karibu zaidi. Na pia ameanza rasmi kliniki yake ya ujauzito na mtoto yuko vizuri. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwombea tu, na zaidi naombeni sana sana. Tayari huyu ni mtoto wetu, ni familia ya Nitetee. Kwa hiyo bila nyie sisi hatuwezi. Naombeni mtusaidie sana. Narudia tena kusema safari ya huyu dada ni ndefu, na bila nyie sisi hatuwezi. Neema, unajisikiaje sasa umefika hapa na tumejaribu kukutafutia pa kukaa, sijui una lipi la kusema, umepapenda au tukurudishe kule?
Kwa kweli nashukuru sana kwa mlionifanyia na mlionitendea. Mmenitendea jambo kubwa sana, na ninashukuru sana kwa kunitoa kwa matatizo na mateso ambayo niliyokuwa nayo. Kwa kweli nimefurahi sana, japokuwa naumwa, ila nimefurahi sana kuona mmeniweka sehemu nzuri yenye furaha.
Pole Neema.
Asante.
Basi ana furaha ambayo hata uliyeko mbali unaiona, kwa sababu kweli pale tulipoingia hakuna hewa, hakuna jirani tuliyemuona kwa kifupi, na alikuwa akiishi pale na vijana ambao kabisa wanaonekana ni wauni wauni tu, na ambao anasema walikuwa wanakuja na kuondoka. Hivi Neema, pale mlikuwa mnaishije mpenzi?
Yaani pale ni kama vile tu nilikuwa naishi mwenyewe, maana wale vijana ni wakuja na kuondoka, yaani hawaeleweki wanakuja muda gani wala hawaeleweki wanatoka muda gani. Labda tu muda wa kuwaona, labda akiwa anafua hapo ndio unamuona, na kisha maliza kufua naondoka, akienda ameenda mazima. Kwa pale hata ningekufa mle hakuna mtu angejua kabla, kwa sababu sina jirani wa karibu ambaye alikuwa anakuja kuniona mara kwa mara. Kwa hiyo hata ningepata matatizo makubwa sana ya kunanili ndani, pasingekuwa mtu wa kujua haraka, labda tu angejulishwa na harufu yangu.
Neema, pole. Tunaambiwa hujafa hujaumbika, si ndio? Na yawezekana Mungu alikuwa na makusudi ya kukutanisha na sisi. Nikuulize kitu Neema, pale ndani nilivyopaona kwako, mume wako alikuwa anavuta bangi?
Kwa kweli kwa kuvuta bangi nilikuwa sijawahi kumuona, labda Sigara hizo alikuwa anavuta, ila kuna muda mwingine alikuwa anakujaga pombe, hanuki pombe, lakini anakuja kama vile amelewa. Nikimuuliza umekunywa vitu gani, hataki kuniambia, ila nahisi na bangi alikuwa anavutaga.
Kwa jinsi ambavyo alikuwa anakufanyia. Ukiambiwa alipokuwa anaishi na mume ni sehemu, sasa sio sehemu ambayo inafaa kuishi binadamu. Ni hakuna hewa kabisa. Hakuna chochote nilichokiona pale ndani kabisa. Hakuna godoro, na walikuwa wanalala pale yeye na huyo mwanaume mkatili pamoja na mtoto wake. Neema, mtoto tunaye sasa. Unatamani kukaa hapa na mtoto wako au tuendelee kumlea?
Natamani nikawa nimekaa naye kwa muda huu ambao nimekaa hapa. Ningekaa naye mtoto kwa muda ambao nitaondoka nikienda kutibiwa, ndio mtoto tena mchukue mpeleke.
Basi ninaomba nimwache mikononi mwenu, nitamletea mtoto atakaa na mtoto wake, lakini ukweli naomba nimwache mikononi mwenu. Na pia tuna wagonjwa, tuna Malaika anatakiwa kufanyiwa upasuaji, tuna Neema naye ni wa kulea kama mtoto kwa sababu hawezi chochote, na tuna wagonjwa wengine. Nashukuru Mungu tu leo Neema ameweza kutembea, amenirudishia, ameanza kuturudishia hata matumaini sasa. Sina la ziada, ninaomba niwashukuru wote ambao mnaendelea kutusaidia. Namba zetu za simu unaziona, unaweza ukatudondoshea chochote na Mungu akubariki.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza. Inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.